Asante sana. Hapa studio najiunga naye Gavana Nyaga Wambora, Martin Nyaga Wambora, gavana wa kaunti ya Embu. Karibu kwa studio, Gavana Wambora.
Asante sana Muriithi. Thank you.
Na kwanza kabisa tueleze ni nini ambacho kimekuleta hapa Marekani?
Hapa nimeletwe na mkutano ya magavana wa Amerika ambayo walitualika kama magavanas wa Kenya, na tukaja kushirikiana na hawa, na tumekuwa huko New Mexico, Santa Fe, siku 4 mwezi huu.
Naam. Naam, sasa tuende moja kwa moja kwa suala hili muhimu. Nataka nikuulize kuhusu ushirikiano wa Afrika Mashariki, manake wewe ushafanya kazi kule na wewe kama sasa unaongoza kaunti ya Embu, kuna ushirikiano wowote ambao wale wakazi wa Embu wanafahamu kuhusiana na Umoja wa Afrika Mashariki, wanapata kujua wao wenyewe ni nini ambacho huwa kinaendelea, ama wanasikia tu mikutano ya viongozi wakubwa wakubwa?
Ndio. Kawaida wananchi wa mashinani hawajaelewa kabisa ushirikiano ya muungano ya Mashariki, Afrika Mashariki, lakini wameanza kuelewa sasa, kwa sababu Bwana Muriithi, juzi nimeona lori kutoka Tanzania wakija Kanyuambora kununua ile matunda ya mangoes, maembe, na tunapata matunda ya oranges kutoka Tanzania.
Afrika Mashariki? Naam.
So wameanza kuelewa, na tunapata vitu kama mahindi kutoka Tanzania, Uganda. Kwa hivyo imeanza kuingia sasa huko mashinani.
Na kwa muktadha huo huo tuzungumzie pia suala la kaunti ya Embu inafahamika kama moja ya kaunti ambazo zinazalisha kahawa kwa wingi. Unajua kahawa ni zao ambalo linatambulika sana duniani kote, na kuna ule mchakato au mpango unaojulikana kama AGOA ambao ni wa mpango wa biashara kati ya Marekani na nchi za Kiafrika.
Ndio. Yes. AGOA na Afrika. Ndio.
Ninachotaka kujua hapa ni wakati watu hao na viongozi wanakuja mikutano hapa Marekani na kwingineko, wanatoa taarifa, wamezungumza hili na lile, lakini kwa mwananchi wa kawaida katika kaunti ya Embu, wanajua wanafaidika vipi ama wanajua kwamba kuna hata mpango kama huo?
Hawajaelewa kabisa, lakini wale wanakuzaja vitu kama kahawa wengine wanaelewa. Mimi nilijua mambo ya AGOA wakati nilikuwa deputy secretary kule kwa Wizara ya Commerce and Industry, kwa sababu Kenya na Botswana zilikuwa nchi za kwanza kusign na the then President Clinton hiyo AGOA agreement, na Kenya imefaidika, lakini wale wamefaidika zaidi ni wale wanaleta material kutoka Asia, alafu wanatengeneza nguo. Hawa ndio wamefaidika kabisa kabisa. Lakini wananchi sasa, kwa vile sasa tumeingilia mambo ya Amerika na pande ya hii mkutano yetu na magavana wa Amerika, na nimekutana na wale wananunua kahawa yetu, tutahakikisha tunatumia hii mipango ya AGOA sawa sawa, ndivyo wananchi wetu wafaidike.
Naam. Aya, tuzungumzie mchakato mzima wa jinsi ambavyo serikali inaendelea nchini Kenya, kukiwa masuala ya ugatuzi. Kumekuwa na tetesi kwamba kuna watu wanasema wanalipa pesa nyingi sana kuwaajiri hasa wale maseneta ambao wanaenda kuketi Nairobi. Nyinyi mkiwa kule mashinani, ukiwa kiongozi wa gavana na wenzako, je, mnaona kama labda kulitokea makosa wakati wa kubadilisha katiba hiyo, ikawa kuna wafanyakazi wengi sana kiasi kwamba nchi haiwezi kumudu au kugharamia shughuli za kuwalipa mishahara?
Unajua Bwana Muriithi, democracy ni expensive, lazima gharama iweko, lakini ugatuzi, devolution imefaulu, na tukiendelea vile tunaendelea sasa, na kutoka sasa mimi naona ugatuzi utaendelesha Kenya mbele kabisa.
Ndio.
Ile double digit economic growth rate ambaye president amekuwa akiongea juu yake itawezekana sasa, kwa sababu maendeleo inafanyika kwa 47 counties, na kila county iko na ujuzi yake na iko na kitu ina contribute.
Naam.
Mimi nafikiri itatusaidia sana.
Naam, na kuna swala hili la na ukiwa governor lazima tuulize maswali haya kwa sababu yanahusu kule mashinani kabisa. Kumekuwa visa vingi sana vya wanafunzi wa shule hasa za sekondari kufanya uharibifu na kufanya migomo. Kulingana na yale ambayo mmekuwa mkiangalia, ni nini kinachangia hali hii?
Mimi nafikiri wakati ile punishment ya viboko ilitolewa, vijana wamekuwa wa secondary schools wamekuwa hawana nidhamu, kwa sababu sasa principals na headmasters and walimu hawajui vile watapunish hao watoto. Sasa hiyo imeleta tabu. Nafikiri ile mambo ya kiboko lazima irudi tena, lakini ifanywe kwa njia ya maana, ndivyo wasiharibu watoto na viboko.
Naam, wasiharibu watoto. Haya, naona muda umetupa kisogo tu, lakini
Hebu tu niseme jambo moja, Bwana Muriithi, tukimalizia nikwambie Embu upande ya devolution tumefaulu kabisa, especially upande wa health.
naam, naam.
Mwaka jana tulianza operations za ile inaitwa brain surgeries, na tangu Novemba tumefanya 50 brain surgeries. Hata tumejaribu kidney transplant ambayo ilifaulu, isipokuwa patient alikuwa na tabu mingi ya vessel ya ile inaleta damu kutoka kwa moyo kwenda kwa kidney ilikuwa blocked. Tungefaulu, lakini na our ICU, high dependency units are operating vizuri, na tuko na maendeleo sana ya upande ya health now.
Na tukimaliza ni vizuri umeleta suala hilo, manake kuna suala tete ambalo limekuwa likizungumziwa kuhusu Rais Uhuru Kenyatta au serikali yake kuleta wale madaktari kutoka nchi ya Cuba.
Oh, Cuba.
Najua Embu ni moja ya zile ambazo labda zimefaidika.
Yes.
Hebu zungumzia kwa kifupi, je, imefaulu mpango wote huo?
Embu tumepata madaktari watatu. Mmoja ni upande ya neurosurgeon, neurosurgery, neurologist ambaye ni mambo ya brain. Kwa hivyo tumefurahia na tumepata community doctor ambaye atakuwa akienda kwa kila dispensary na health centers, na tumepata mwingine wa upande ya diabetes ambaye tunataka kuspecialize naye.
Kwa hivyo wale madaktari waliokuwa wakilalamika kwamba hawa wanatoka nje, mbona sisi tusilipwe tufanye kazi wanaofanya?
Tumefaidika. No, hawa madaktari wako disciplined, hawafanyi biashara nje, hakuna clinic. Hiyo nidhamu ndio tunataka hata madaktari wetu wafuate.
Naam. Lakini wale wenyeji, je, wanawakaribisha
Wenyeji wamefurahia kabisa kabisa.
madaktari ambao tayari wako kule, na wengine wanasema hawajaajiriwa kazi kwa sababu madaktari wametolewa nje, au mnashughulikia vipi?
No, tumekuwa tukiandika madaktari lakini ile inatuhusu ni vile madaktari wengi, wale wengi wako na clinics nje, na hii nidhamu ya madaktari ya Cuba ndio mfano tungetaka kufuata, na hii ndio tunataka, na tumeambia hata national government tungetaka kuandika hawa madaktari kwa njia ya contract, ndivyo wale ambaye wa perform sawasawa wa pande ya contract wanaenda.
Aha. Nikushukuru sana Gavana Wambora kwa sababu ya kuja hapa Sauti ya Amerika, na tunashukuru.
Asante sana, asante sana Bwana Muriithi. Shukran sana kwa kunipatia nafasi hii. Shukran sana.
Asante.
Thank you, thank you.
Tumekuwa tukizungumza naye Gavana Martin Nyaga Wambora ambaye yuko hapa Marekani. Hivi karibuni atarejea nchini Kenya. Ni gavana wa kaunti ya Embu katika nchi ya Kenya. Shukran.
Thank you.